Ajitenge na siasa za urithi wake na kuwapatia wawaniaji wa urais nafasi sawa ya kuuza sera zao. Aidha, Ruto aliyezuru eneo bunge la Bahati kwenye kaunti ya Nakuru amepigia debe mfumo wake wa bottom up akisema kuwa ananuia kuinua maisha ya Mkenya wa kawaida. Mwangi Maina na taarifa hiyo.
Siku moja tu baada ya naibu rais William Ruto kumfokea Rais Uhuru Kenyatta nyumbani kwake eneo la Gatundu, akimtaka kujitenga na siasa za urithi wake, naibu rais amesisitiza lazima Uhuru ajitenge na kinyang'anyiro cha urais na kuwapatia Wakenya nafasi ya kujichagulia kiongozi wanayemtaka.
Najua rafiki yangu rais nimemwambia awachane tu na mimi, aniwachie huyu kitendawili, nitamzamisha asubuhi. Ama ni aje? Rais tu aniondokee. Ama namna gani? Hata kama hataki kusaidia mimi, si mimi nilimsaidia rais? Hata kama hataki kusaidia mimi, nimekubali. Lakini sasa si aniwachie tu huyu kitendawili? Ama ni aje? Si mimi na nyinyi tutazamisha kitendawili?
Hawezi kulazimisha Wakenya kupigia kura yule mtu yeye anataka, kwa sababu Wakenya wana uwezo na wana haki ya kuchagua mtu wao.
Wewe Mheshimiwa Rais, tumeheshimu uamuzi wako wa kuunga mkono mzee wa kuzimia, lakini hata wewe lazima uheshimu uamuzi wetu wa kuunga mkono William Ruto.
Muungano wa Kenya Kwanza ukizungumza katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, unasema una imani kuwa naibu rais William Ruto atatoa uongozi katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kwa raundi ya kwanza.
Watu ya Dodori, nyinyi ni watu mko na network. Nyinyi mkipima, mkiweka kaviro mzuri na darubini, huyu mtu ya kitendawili anawezana na hiyo hasara? Anawezana na yeye?
Viongozi wa muungano huo wameendelea kukejeli Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, wakisema kuwa wawili hawa wameshuhudia uchumi wa nchi ukiendelea kuzorota, lakini walichokipa kipaumbele ni mchakato wa BBI uliotumika kupoteza mamilioni ya pesa za umma.
Ile pesa ambayo ilienda kwa BBI, kama ingeenda kwa fertilizer, ili mwananchi anunue fertilizer mkulima kwa shilingi 2000 badala ya 6000, tungekuwa na mambo tofauti katika Kenya hii. Tunaelewana kabisa? Wamekuwa wakitumia pesa vibaya, na sisi tunasema hii mradi, huyu Azimio ni mradi, ni mradi wa wale ambao wanapenda kukula mali ya Wakenya.
Sasa wakichukua serikali ate unga itarudi chini, wanaunga yao? Wanaunga yao? Ata within 30 days itafanya nini? Mimi nauliza hivi, ile mambo wangefanya wakichaguliwa, si wako kwa serikali saa hii? Si wafanye saa hii? Sisi si wajinga ya kudanganywa.
Kadhalika wamemzomea Rais Uhuru Kenyatta kwa kuhoji kuwa wanatumia suala la operesheni ya bodaboda kama kigezo cha kampeni zao. Wamemtaka rais kuamuru bodaboda zilizokamatwa na faini waliotozwa waendeshaji kurejeshwa mara moja.
Nyinyi ni nyinyi mmekosa kuelewa, vijana wa bodaboda ni wafanyi biashara ambao wanajitafutia riziki yao na familia zao. Na ndio tuliwaambia tukitetea hawa vijana wetu, it is because, Mr. President, your government has failed to offer employment to our youth.
Huku wakiendelea kupigia debe mfumo wa kiuchumi wa bottom up na pesa mfukoni, viongozi wa Kenya Kwanza wamewaahidi wakazi wa Nakuru kuwa watakomboa taifa kutokana na uchumi uliozorota, uongozi mbaya na madhila mengi wanayopitia Wakenya. Mwangi Maina, TV47.